Basi karibu katika shule ya Biblia leo siku ya Alhamisi tarehe 23 Aprili 2020. Tuko katika mlango wa 27 kama tulivyokwisha somewa. Mlango wa 27 wa kitabu cha Samuel wa kwanza ni mfupi kama tulivyosema wiki iliyopita, ni mistari 12. Na nilisema na nitafanya hivyo kwamba tutachukua muda wa leo kwa vile tuna mistari michache kujikumbusha tumetokea wapi ndani ya kitabu cha Samuel wa kwanza. Kwa hiyo tutaanzia hapo. Lakini kabla hatujaenda hapo, na kwa vile tulishaomba tayari, kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenye kuhubiri. Somo la leo linahusu hasa nini? Kabla hatujaenda sasa kwenye mambo mengine yaliyotangulia. Ni vizuri unapoingia kwenye sura na hasa, na pia kitabu chote na Biblia nzima kuweza kujua Mungu ana makusudi gani katika sura hiyo, katika siku hiyo. Kama tulivyosomewa, tunaweza kusema kuna vitu vingi tutajifunza. Tutajifunza vitu vingi na tutavieleza. Lakini unaweza kusema ni habari ya Daudi kuteleza kiroho na kurudi nyuma. Hiyo ni hatari kwa Mkristo pia. Biblia inasema, anasema kuweni macho, aliyesimama aangalie asianguke. Anasema watakatifu, kusoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa mwisho kabisa, mlango wa 22, ni kwenye mstari wa 12 pale, anasema watakatifu wazidi kutakaswa, na wachafu wazidi kuwa wachafu. Kwa hiyo sura kama hii ya Daudi aliyekuwa amesimama na Mungu kwa muda mrefu, anarudi nyuma. Tunamwona akiwa anarudi kwa Wafilisti, anashirikiana nao. Picha yake ya kiroho, na turudi kwenye hili somo baadaye kidogo, picha yake ya kiroho ni kwamba ni mtu ambaye ni ameokoka, kwa sababu alikuwa ameokoka, amemkiri Yesu Kristo, anatembea na Mungu, anaishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu, anashindana na dhambi, anaishinda dhambi. Unaweza kusema sasa ina maana anakuwa hatendi dhambi? Hapana, kuna dhambi ambazo sio za makusudi Mkristo anazitenda, sio mkamilifu, lakini dhambi za makusudi ambazo Mungu anazipiga sana, Mkristo anatakiwa azishinde by the way. Dhambi za makusudi anatakiwa tuzishinde zote. Kwa hiyo Daudi anarudi nyuma sasa, kama alikuwa ameacha ulevi anaanza kuwa mlevi, kama alikuwa amekuwa mshindi dhidi ya uasherati uzinzi na kuanza kuwa muasherati mzinzi, kuwa mtamanifu, ndiyo picha tunayoiona ambayo ndiyo makusudi ya mahubiri eneo. Kazi kubwa ya mahubiri ukiacha kuokoka, ya pili kabisa kabisa kuliko zote ni maisha ya kuishinda dhambi, kupambana na dhambi. Tulishawahi kufananisha na mtu anayekata kucha kwamba muda wote kucha hazita kazi toke, lakini utakaa unazipunguza na zikiwa ndefu unaishi maisha mabaya na kucha zako zile zinakuwa zinabeba uchafu. Kwa hiyo ni muda wote. Sasa huyu mtu ni kama ameacha kucha zimekuwa ndefu, kunaingia paka wadudu, kunaingia funza. Kwa hiyo ndio picha tutakayoiona na tutajifunza kutokea kwa hali ya Daudi ya kuanguka, kurudi nyuma, kuteleza, kujifunza ushindi au kuwa chonjo, kuwa makini dhidi ya nguvu za yule mwovu na madanganyo ya dunia hii, tusije tukaanguka. Na Biblia inasema kama mtu alikuwa ameishaoshwa, twende pale. Bado nina deni la kurudi kutoa ufupisho wa kitabu cha Samuel wa kwanza. Kwa sababu sura zilizobaki ni ndefu, kwa hiyo hatupata huo muda. Twende katika kitabu cha, na halikuwa somo la leo lakini tuliguse tujikumbushe. Twende katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 5, mlango wa 6 by the way. Waebrania mwishoni mwa Agano Jipya, kama huko kwenye Ufunuo mwisho ukirudi kushoto utaipita Yuda, utapita Yohana wa tatu wa pili wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa pili wa kwanza, Yakobo, alafu utaingia katika kitabu cha Waebrania. Mlango ule wa 6. Biblia inasema hivi, mstari wa 4. Masomo kama haya Wakristo hapendi kuyasikia. Masomo ya kujiwajibisha. Wakristo wanataka wakienda kwenye mahubiri, wakienda kanisani, waende kusikia Mungu anavyowapenda na jinsi atakavyowabariki. Hawataki kuwajibika na dhambi zao. Hapana, huo sio Ukristo na hilo sio kanisa na hayo sio mahubiri.
Ukristo wetu kazi yetu kubwa sana. Yesu alipokuwa akiamka kazi ya kwanza alikuwa anashindana na dhambi. Sio yeye, hapana, anahubiri dhidi ya dhambi. Anahubiri dhidi ya matendo ya mioyo yenye wivu, yenye uchafu, yenye fikra mbaya, yenye anasema kitu kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi ndani ya moyo. Yaani ni maisha ya utakaso. Ukisoma katika Waebrania mlango wa 6 mstari ule wa 4 anasema hivi, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Hao watu wameokoka. Ukifanywa mshirika wa Roho Mtakatifu umeshaokoka hapo. Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, matumaini yote, kumjua Mungu na kujua habari za Mungu na nini tu ukawa umetembea na Mungu kwa kiwango kikubwa. Mstari wa 6 na 4 anasema hivi, wakaanguka baada ya hayo, huyo ni Daudi leo. Haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsurubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhahiri. Kitu dhahiri ni kitu cha waziwazi, ni kitu cha makusudi. Umefanya dhahiri. Umefanya waziwazi. Sio kitu kilichojificha. Sio ile dhambi ya kujificha. Ni dhambi zote za makusudi ni ziko dhahiri. Ziko dhahiri. Kwa hiyo unaweza kusema sasa Waebrania inahusu nini? Huu mstari huo unahusu watu wawili. Unawahusu watu waliookoka ambao hawawezi kupoteza wokovu wao, lakini ambao wana yani anachafuka. Uwezo wake, nguvu ya Mungu inapungua kwake. Na kuna watu pia unaweza kusoma huu mstari kwa baadhi ya hali au kwa baadhi ya watu waliowahi kulisikia neno la Mungu wakalijua. Kwa mfano wahubiri wa uongo, unakuta Biblia anaijua, anajua kila kitu, na kimsingi hata na nguvu za Roho Mtakatifu anazijua. Anakuwa ni kama mshirika lakini hajawahi kuokoka. Kwa mfano kama Yuda Iskarioti, huwezi kusema hakuwa mshirika wa Yesu. Yuda Iskarioti hakuwa mshirika wa Yesu. Lakini hakuwahi kuokoka. Biblia inasema hakuwahi kumwamini hata siku moja. Kwa hiyo huu mstari unao kusoma unatuasa wote waliookoka na wasiookoka, na wote unatuonyesha hatari ya kurudi nyuma na kuanguka ambayo tunaona yanampata Daudi leo. Na yanaweza kukupata wewe, yanaweza kanipata mimi. Na ndiyo maana ya kukusanyika na kujifunza neno la Mungu. Amina. Kwa hiyo turudi sasa, ilikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tunaona Daudi na tunajifunza mambo kama manne. Mambo kama hasa tutaona matatu makubwa ambayo yanaweza yakamkuta Mkristo. Anapo aliyeanguka karudi nyuma, aliyeteleza. Ambaye ameanguka kwenye dhambi na nguvu ya Mungu inapungua, anarudi nyuma na kwa Kiingereza tunawaita backsliding Christians. Backsliding ni mtu aliyerudi nyuma kiroho. Akaanza kama alikuwa ameshinda dhambi yake ikarudi tena. Dhambi ni ya kupambana nayo kila siku. Unakuwa mtumwa tena wa dhambi. Kwa hiyo tutaiona hiyo. Turudi sasa nyuma, tuchukue kama dakika 3 hivi za kujikumbusha, kwa sababu yamkini bado kuna sura tatu tumalize. Kuna sura 28, 29, actually ni 4. Sura 28, 29, 30 na 31. Tutakuwa tumemaliza kitabu kimoja kikubwa cha Samueli wa kwanza. Na tushasema vile vitabu vingine ambavyo tumemaliza. Nini ni bidii. Leo hii mtu akimaliza shule anafanywa sherehe kubwa. Okay, achana kipindi hiki ambacho labda hakuna sherehe kwa sababu ya ugonjwa. Lakini anafanywa sherehe kubwa, anapongezwa, anafanywa nini, anavalishwa manguo ya kugraduate au ya kuhitimu, anafanya nini? Lakini kuhitimu kwa maana, kuhitimu kukubwa ni kuhitimu hii shule ya neno la Mungu. Na neno la Mungu huhitimu. Pana. Kila unapomaliza ni kama elimu haina mwisho kimsingi. Huwezi kusema kwamba huyu mtu ameshamaliza kusoma kila kitu. Sasa kama mtu aweza kamaliza elimu yote mpaka anaondoka duniani, vile vile hatuwezi kumaliza hekima yote ya Mungu iliyo katika neno la Mungu. Kwa hiyo kila tukimaliza sura moja, tukimaliza kitabu kimoja, kwetu tunakuwa ni kama tumehitimu. Na dunia haielewi hilo, lakini ni kuhitimu ni kuhitimu kukubwa kuliko huko kunakofanyika kwenye mashule na katika mavyuo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kuendelea kutupa nafasi na tumpongeze pia kwa sijui tumpongeze, sijui tujipongeze kwa sababu tumeendelea kuwa wanafunzi wazuri wa neno la Mungu.
Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wakati tunakaribia sasa kuhitimisha hiki kitabu sura 4 zilizobaki, ngoja tuangalie tulikotoka. Mlango wa kwanza ulianza na familia ya hasa watu wawili, ya Elikana na wakeze wawili, Hana pamoja na Penina. Hana akiwa hana mtoto, Penina akiwa na mtoto, akiwa na watoto, akiwa anamtambia, akiwa anamuumiza mwenzake. Na tunaona kwamba kuwa na wake wawili halikuwa jambo jema kwa sababu watu walikuwa wanagombana. Mungu anaweza katengeneza kitu kinacholetea ugomvi na ukozi. Sehemu zote Mungu amekataa. Na ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17:17 Mungu anasema mtu asiongezee wake, na anasema aliwaumba wawili, hajaumba watatu. Kwa tukaliona hilo. Tukamwona kulikuwa kuna kuhani akiitwa Eli ambaye alikuwa ni anaondoka. Alikuwa haongozi vizuri taifa la Mungu na alikuwa na watoto wake ameshawafanya makuhani akina Phineas na Hofni. Kwenye mlango wa 4 wanakufa kwa sababu walikuwa wanafanya uzinifu, wanafanya tamaa, wanakula sadaka, vyakula vyotolewa dhabihu za Mungu kinyume na sheria ya Mungu, wachoyo, warafi, wajivuni, hawafanyi kazi ya Mungu, wakafa pamoja na baba kwenye mlango wa 4. Kwenye mlango wa pili Hana anapata mtoto, anamwimbia Mungu wimbo mzuri, na wimbo tunaokuja kuona Maria mamake Yesu kwenye Luka mlango wa pili anakuja kuimba wimbo kama huo. Na tukaona kwamba kwa kweli ili kusudi Mungu afanye jambo kubwa mara nyingi anaanza kwa kutengeneza tatizo. Anaanza kwa kutengeneza tatizo. Tukaona kwa mfano ili kusudi Mungu ajitwalie taifa lake kwa makusudi ya kuitoa dunia nzima, alianza na tatizo la Yusufu kupelekwa utumwani, kuuzwa, kutaka kuuawa na taifa lake likawa utumwani. Humo ndo ukombozi, agano la hasa agano la kale likatengenezwa pale. Kwa hiyo tukaona kwamba Mungu akitaka kufanya ukombozi mkubwa anaanza na tatizo. Tukaliona kwa Samuel, hali ya kukosa mtoto kwa mama yake Hana, baadaye Samuel anakuja kuwa miongoni mwa makuhani au waamuzi wa Israeli ambao walirejesha ile taifa kwa Mungu vizuri, tofauti na hawa kina Eli na waliokuwa wametangulia. Na tukaliona hata Yohana Mbatizaji, Mungu alipokuja, Yesu Kristo alipokuwa anakuja, alitokana na alitanguliwa na Yohana Mbatizaji ambaye naye hakuwa amezaliwa. Alikuwa mama yake Elizabeth na baba yake Zakaria. Ukisoma kwenye Luka na hata kwenye Yohana, hawakuwa wamefanya nini? Hakuwa na mtoto. Kwenye matatizo Mungu anatengeneza makusudi. Anatengeneza, Mungu haanzi hivi hivi. Anaanza penye tatizo. Na ndiyo sababu Biblia inasema pale anasema mwanadamu anapokuwa dhaifu ndipo nguvu za Mungu zinapodhihirika. Huoni sehemu yoyote. Kwa mfano Mungu anawapeleka Waisraeli utumwani Babeli, wanakaa kule ndipo wanatokea akina Daniel. Wanatokea akina Meshaki na wenzake, lakini pia na manabii hao wote unaosikia akina Nehemia, akina Ezra, akina Hagai, yani kunatokea urejesho ambao Kristo alikuja kuukuta upya. Baada kabla hapo walikuwa wamechafuka kweli kweli. Taifa lilikuwa limechafuka. Mungu akasema lazima waende utumani. Na wakataa kukataa. Yeremia akasema pana, nendeni, mtakaoenda ndo mtapona. Kwa sababu ulikuwa na mpango wa Mungu. Wengine wakataa kukimbia kwenda Misri. Sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba tatizo hilo kwenye mlango mpaka wa 4 pale. Mlango wa 5 na wa 6 na wa 7, wa 5 na wa 6, taifa la Israeli linapigwa. Kwa sababu hawakuwa vizuri na Mungu, kwani amepotea. Samueli bado hajawa kuhani, linapigwa, sanduku la agano linachukuliwa, linaenda inaleta madhara kule kwenye miji ya Ekroni, miji ya Gathi, ya Wafilisti, lilikawa linawapiga kina Dagoni, wanaanguka chini miungu wa Kifilisti. Ambayo ni miungu, ni taswira ya shetani. Ni kwa Kiingereza inaitwa idols. Ndio hizo picha unazoziona kwenye makanisa, unakuta wameenda wamemchora Yesu amefanya hivi, sio wamemchora Maria. Hizo zote ni idols. Hizo zote zinaitwa idols. Kiswahili chake ni sanamu, ni masanamu. Kwa hiyo walikuwa na sanamu la Dagoni ikawa inaanguka, Linapokaribiana na sanduku la agano. Na Mungu hakuwemo kwenye sanduku, ni kwamba tu ni utiisho tu wa Mungu pale. Kwa hiyo wakalirudisha kwa mkokoteni. Kwa mlango wa saba Samueli anaanza sasa kuwa nabii na wanaishi anawaombea Waisraeli, wanaishi kwa amani kwa muda wa miaka kama 20. Hawasumbuliwi na Wafilisti tena na nini. Kwenye mlango wa 8 mambo mapema kabisa watu wanamkataa Mungu, wanamkataa Mungu, lakini Samueli anafikiri kwamba amemkataa yeye, kumbe Mungu akamwambia pana, hawajaukataa wewe. Wakamwambia Mungu tunataka mfalme. Wakamwambia Samueli. Samueli akalala analia analia, akamwambia Mungu akasema hapana Samueli huna tatizo, tatizo ni mimi. Hawajakukataa wewe. Leo hii ukipeleka injili watu wakaikataa, usifikiri wamekataa injili yako, hapana. Wewe una injili, mimi na injili. Injili ni ya mwenyewe. Neno hili la Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema hapana mimi walinikataa. Anasema kama ni hivyo twende tu ukawape mfalme, hakuna shida. Ndo akachagua Sauli kwenye mlango wa 9, mlango wa 10 anapigana vita vizuri, anawakomboa watu. Mlango wa 11 Sauli anatokelezea tuseme kama anatawazwa rasmi anakuwa mfalme. Mlango wa 10 na anatawala, anaanza kupigana vita alivyokuwa ameitiwa na Mungu. Kimsingi Mungu pia yule mfalme hakuwa amechaguliwa na Mungu. Hata Daudi hakuwa mpango wa Mungu kwamba aje awe mfalme. Mungu alikuwa amesema mimi ndio mfalme wenu. Lakini tukifanya jambo ambalo moja kwa moja sio dhambi, Mungu ana uwezo wa kulibariki. Mfano mwana mpotevu kama angechukua mali zake kwenye Luka 15, angechukua mali zake zile mwana mpotevu, akaenda nchi ya mbali, akachukua ule urithi. Kama angefika halikuwa jambo jema. Mungu alikuwa hajapendezwa. Huwezi kuomba urithi kama wazazi bado wako hai. Lakini kama angefika akamtumikia Mungu huko, akawa mtu mwema, yamkini akahubiri injili, Mungu angembariki huko huko na kuhakikisha. Lakini alipofika pale akana na makahaba, njaa ikampiga, lakini vizuri akakaa vizuri na Mungu, hasa akakaa vizuri na baba yake. Kwa hiyo tunaona kwamba katika taswira kama hiyo nimezunguka kidogo na ni mahubiri mazito tu yanatutosha, lakini tutarudi kwenye sura ile kwa sababu mistari sio mingi sana, iko 12. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa kwenye mlango wa 8 watu wanalazimisha wanapata mfalme na Mungu anawapa mfalme mzuri kimsingi. Anaonekana Sauli alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, alikuwa mchapakazi, mtiifu, alikuwa mtu wa kutii sana, alikuwa anamtii baba yake Kishi, akamtii na Sauli vizuri. Makosa yalikuja kuanza alipoanza kutawala akashiba madaraka. Na ni muda wote lazima tuwe makini. Tunapokwenda kufanikiwa, tusipokuwa makini tutarudi nyuma. Tutatereza. Akafanikiwa, akaanza kujirimbikizia mali, akaanza kuwa na nguvu, akaanza akafanya kosa moja la kutoa dhabihu bila kumsubiri Samuel, akaonyesha hali ya kutokumtumainia Mungu mpaka yeye mwenyewe afanye. Hilo likawa kosa. Kosa la pili kwenye mlango wa 15 Sauli mlango wa 15 ndo kosa lake kubwa na tutaliona wiki ijayo kwenye mlango wa 18. Atakumbushwa na Samuel akitokea chini huko alikokuwa amekufa. Atakumbushwa kosa alilofanya. Mungu alikuwa amemwambia anasema nenda kawapiga Waamaleki waliowasumbua Waisraeli zamani. Na nisema lazima wapigwe. Akawapiga kidogo, akabakiza mali, akabakiza kondoo, akambakiza na nani? Na Agagi mfalme. Hilo kosa halijawahi kumwacha salama. Ndio linamhukumu Sauli. Hilo kosa la kukaidi amri ya Mungu. Leo hii Wakristo wanakaidi amri za Mungu. Na naomba labda nije nilifundishe hili somo sio siku nyingi. Watu wanakosea mara mbili, niliseme nao. Kuna yani kote kote wanakosea. Kushoto hawapo, kulia hawapo. Ni kama Paulo anavyosema kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza anasema hivi. Anasema Wayahudi wanatafuta miujiza. Na Wayunani wanatafuta hekima. Yaani wa huku wamekosea na wa huku wamekosea, anasema lakini sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Sasa tunaona binadamu wanafanya makosa mawili. Wengine wanakuambia sasa hilo ndio kosa kubwa kuliko yote.
Ni kubwa mno hilo. Wanakwambia wanadamu wengi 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 anakwambia hivi, tunaokolewa kwa matendo, lazima tufanye matendo mazuri kusudi twende mbinguni. Na tusishike amri za Mungu. Na wanasema tu lakini hawatendi. Lakini angalau wanafikiri kwamba kwa jinsi ya kuzishika amri za Mungu utafanya nini? Kwa jinsi ya kuzishika amri za Mungu utafanya nini? Utaokolewa. Biblia iko wazi, huwezi naisha sema na nitasema tena lakini sitaisema leo, huwezi ukaenda mbinguni kwa kushika amri za Mungu na kutenda matendo mazuri. Haipo. Tunaenda mbinguni kwa kumwamini Yesu Kristo. Sasa huo ni upande wa kwanza mbaya. Unaodhani utaenda mbinguni kwa matendo. Huo ni mbaya kabisa. Na ni Wakristo wengi, amini dunia ya yaani ni binadamu karibu wote. Karibu wote. Upande wa pili ndo huu. Na hili labda tuifanye si somo la Jumapili kwa sababu nimekuwa na tafakari sana. Upande wa pili wanakuja sasa walokole, zaidi walokole. Zaidi walokole. Na hilo kundi wamo wa Sabato hilo la kwanza. Na watu wa dunia na makanisa, sijui Makatoliki, sijui Waislamu, kabila zote. Upande wa pili wanakuja walokole wanakuambia kwamba amri za Mungu hazina sababu. Yaani tumeshakombolewa. Sheria za Mungu hazituhusu hata kidogo. Tumeshakombolewa chini ya kongwa la amri na nini. Hapana, vyote tunavihitaji isipokuwa kwa makusudi tofauti. Tunahitaji, hatuhitaji matendo mazuri na amri za Mungu kuokolewa, hapana. Tunahitaji imani katika Yesu Kristo, kuliamini moyoni jina lake na kifo chake na ukombozi wake na kukiri na kutamka kwa kinywa. Huko tunaokoka na ni wokovu wa milele. Upande wa pili tunahitaji matendo mazuri, kuzishika amri za Mungu kwa ajili ya kuwa na amani na Mungu. Kwa sababu Biblia na ndio kumpenda Mungu. Kwa sababu amri kubwa kuliko zote inasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa moyo na kwa roho yako yote. Na pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na nyingine zote zinatokea humo humo zote. Sasa huwezi kumpenda Mungu hakutupeleki hatuokoki kwa sababu ni amri ile. Hatuokoki kumpenda Mungu. Sasa naomba nisiendelee sana huko ili kusudi nimpe nafasi kurudi kwenye somo. Kwa hiyo kuanzia mlango wa 8 sasa okay tushatoka pale. Mlango wa 15 Sauli anakataa kuzishika amri za Mungu, alishaokoka, alimwamini Mungu, tunaona sehemu nyingi tu. Tunamuona alimwamini Mungu lakini anapigwa, anaumia, anaishi katika hali sasa. Mlango wa 17 Daudi anamuua Goliati. Inamfanya ajulikane, na kwenye mlango wa 16 Samueli anampaka mafuta Daudi. Mchungaji, sio mchungaji kwa maana kiongozi wa kanisa hapana, lakini mchunga kondoo, mtoto wa mwisho, mtoto asiye na thamani. Je, mtoto wa mwisho ana thamani? Hapana, lakini inaonekana hakuwa na thamani kwenye nyumba ile. Kwa hiyo tuna kuanzia hapo mpaka sura zilizopita, sura ya 26 tuliyomalizia wiki iliyopita, inakuwa sasa ni vita kati ya Sauli aliyekwisha rudi nyuma, ambaye amekuwa backslidden, amerudi nyuma, hana Mungu, anagombana na anamuinda Daudi. Tushasoma hiyo habari. Sasa tunakaribia kwenye maisha ya mwisho ya Sauli sasa. Kwa sababu milango miwili ijayo atakuwa anakufa. Alafu Daudi atatawala kuanzia kwenye Samueli wa pili, ambayo sidhani kama tukimaliza Samueli wa kwanza kwenda kwa Samueli wa pili. Nadhani nianze kuandaa kisaikolojia, tukimaliza Samueli wa kwanza nadhani tutaanza kitabu cha Mwanzo na Jumapili tutaanza kitabu cha Yohana. Nilikuwa nafikiria hivyo. Kuna mahubiri mazito yanayotutaka kuendelea. Yaani tunahitaji kipindi hiki. Kwa hiyo Samueli wa pili sidhani kama tuendelea, lakini watu tunazisoma sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio hali halisi. Sura ya leo inasema nini? Inatuambia, inatuonyesha picha na taswira ya Daudi akiwa amerudi nyuma, ameanguka, ameteleza, hayuko na Mungu vizuri, ameenda kwa Wafilisti, na ndio tuliotoka kuisoma. Sasa tuende katika kuitafakari. Tumetumia dakika kama 25. Dakika zilizobaki kwenye risali moja tutakuwa tunamaliza. Mstari wa mlango wa 27 Biblia inasema, ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli, hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti, naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinitafute tena mipakani mote mwa Israeli, hivyo nitaokoka katika mkono wake. Mstari wa kwanza. Mstari wa pili, Anasema basi Daudi akaondoka yeye na hao watu 600 aliokuwa nao, akamvukia Akishi mwana wa Maoki mfalme wa Gathi. Daudi akakaa huko Gathi pamoja na Akishi, yeye na watu wake, kila mtu na watu wa nyumbani mwake. Daudi naye alikuwa na wakeze wawili, Ahinoam na Yezreel wa Yezreel na Abigail wa Karmel aliyekuwa mkewe Nabali. Na mstari wa 4 anasema naye Sauli akaambiwa kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi wala hakumtafuta tena. Kuna kitu kimoja kinatimia hapa. Daudi anasema mimi ngoja nikimbie nitoke Israeli niende kwa Wafilisti. Labda Sauli atakuwa tena hani. Hata nitafuta tena atapoteza matumaini na mimi, ataona sipo karibu, ataachana na mimi. Na kweli ndivyo inavyokuwa kwenye mlango wa 4, hakumtafuta tena. Inakuwa hivyo. Lakini tunajifunza nini? Tunaenda kujifunza mambo makuu matatu, mojawapo tumeliona humu. Na nitalifafanua kwa maandiko. Na kwanza niseme kwamba leo hakutakuwa na masahisho makubwa. Sikuona masahisho moja kwa moja. Kuna sahisho tu dogo niliyoona hapa kwamba Biblia King James inasema huyu Abigaili hajasema aliyekuwa mkewe Nabali, anasema mkewe Nabali. Ni kama nani alivyomuoa Mandela alivyomuoa mkewe Michelle, alikuwa anaitwa nani? Rais wa zamani wa Msumbiji. Samora Machel. Samora Machel. Yule mwanamke aliendelea kuitwa, hakuitwa Graca Mandela, aliitwa Graca Machel. Michelle akiwa mume wake wa kwanza. Hata kama baada ya kufa bado ile ndoa ya kwanza kuna namna fulani haifutiki kumbukumbu yake. Kwa hiyo King James inasema mkewe Nabali. Japo ni wa Daudi sasa hivi. Nabali alishakufa. Hakuna dhambi kwenye hilo. Dhambi ya Daudi. Yamkini ndio sababu Daudi huyu haitwi mkewe Daudi. Kwa sababu Daudi tayari alikuwa ameshaoa, mnakumbuka. Alikuwa na mke wake anaitwa Mikali binti Sauli mfalme. Kwa hiyo bado King James iko sahihi inasema huyu ni mkewe Nabali. Sasa tuje kwenye hoja. Hoja tunayoona kubwa, tunaona kwamba tunaona kurudi nyuma kwa Daudi. Daudi huku nyuma kote kuliko tangu kwenye mlango wa 17. Kuna sehemu kwenye mlango wa 21 alishaenda huko, ukumbuke kwenye mlango wa 21 kitabu hiki alishaenda kwa Akishi wa Gathi. Gathi ni miongoni mwa miji mitano mikubwa ya Wafilisti, maadui wakuu kabisa wa Waisraeli, na ndiko kulikuwa nyumbani kwao na nani? Na Goliath. Alishaenda huko, mambo hayakwenda vizuri akakimbia, sasa anaenda huko tena. Ni taswira mbaya. Kwa hiyo tunaona kitu ya kwanza kwamba Daudi anaanguka, anarudi nyuma kiroho, anateleza. Yamkini kuteleza Mungu anategemea, hakuna Mkristo mkamilifu, lakini tunapokuwa katika hali ya kuteleza kwanza tujue kwamba baraka za Mungu zinakuwa ndogo. Je, tukiteleza tukaanguka tunapoteza wokovu? Hapana. Kuna makanisa mengine ni waseme kwa majina wanaitwa Wasabato, mtu akifanya dhambi kubwa kubwa anaambiwa si aanze upya tena, aokoke upya, akabatizwe upya na nini, vitu vya ajabu ajabu havimo kwenye Biblia. Biblia inasema nami nawapa uzima wa milele, wala hakuna wezaye kuondolea. Kiroho hata ukifanya kosa gani, tutakuja kuona Sauli anakuja kujiua. Hata ukiroho ukishamwamini Yesu Kristo ukapata ule uzima wa milele, ukapigwa ule muhuri wa Roho Mtakatifu, ule ni wa kudumu. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi anaanguka kimwili, anarudi nyuma na anaenda kwa Wafilisti. Na kwenda kwa Wafilisti ni picha ya kwamba unaenda duniani, sehemu nyingine unaenda kwa Wafilisti, unaenda Misri. Wafilisti walikuwa wakai Misri, lakini walikuwa wanakaa kwenye nchi ya Wafilisti, kwenye hiyo miji ya Ekron na Gathi, na Gaza. Gaza iko mpaka leo. Hata Ekron iko mpaka leo. Kwa hiyo tunaona hali ya kurudi nyuma na kuanguka. Lakini haianzi hivi hivi. Tueleze, tuangalie vizuri. Mstari ule wa kwanza anasema hivi. Anasema hivi, mtu anapokuwa anarudi nyuma anaanguka. Kitu cha kwanza kabisa kinachompa shida kwenye kuanguka na ambacho inaweza kuangukia mimi na wewe na tujifunze, anaanza kuwa na mashaka na nguvu ya Mungu. Anakuwa na mashaka na uwezo wa Mungu. Anaanza kubeba mambo kwa mpango wake mwenyewe. Huku nyuma huyu mtu alikuwa na uwezo wa kumua Sauli kirahisi sana. Sauli na jeshi lake watu 3000 mara zote. Daudi akiwa na watu 400 baadaye kwa 600.
Alikuwa na uwezo wa kumshinda, lakini kwa ukamilifu wake Daudi alikuwa hamuui na akawa anawazuia watu wasiweze kumgusa. Kwa hiyo Mungu anaenda kumlinda muda wote. Unakumbuka kwenye mlango wa 24. Mlango wa 24 alikuwa ashatekwa kabisa, ameshazungukwa na jeshi la Sauli, lakini Mungu akamwokoa kwa muujiza kwa Sauli kushambuliwa na Wafilisti, ikabidi aachane na Daudi. Kwa sababu Daudi alikuwa anajua hamtafuti Daudi, hamtafuti Sauli, alikuwa tu anaamua kumuwinda. Alikuwa wivu kwa dhambi inaendelea kumtafuna. Kwa hiyo Daudi anaona mashaka, anasema hivi, mstari wa kwanza anasema ndipo Daudi aliposema tunapoanguka kurudi nyuma, kitu cha kwanza ni kuona mashaka. Mtu ambaye hana shaka katika Mungu, katika Kristo, sio rahisi aanguke. Unajiuliza hivi hizi tabu zote ninazopitia, hivi kweli nikiamua nikawa na kunywa kapombe kidogo, kataniliwaza itanizuia kweli kuwa na Mungu? Unaona kwamba anaanza kuwa na mashaka, anakuwa na mawazo mawili matatu tofauti. Anakuwa na mashaka. Tusiruhusu mashaka. Yesu aliwaambia wanafunzi anasema kwa nini mnaona mashaka? Kwa nini mna mashaka? Kwa hiyo Daudi ana mashaka, anasema hivi ndipo Daudi aliposema moyoni mwake siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Kwanza Daudi alikuwa Mungu alikuwa hajawahi kumwangusha. Mungu alikuwa hajawahi kumwacha. Muda wote alikuwa anamponya. Muda wote anamlisha, muda wote anamwezesha. Lakini yeye mwenyewe anaanguka, anapoteza matumaini na Mungu, anasema huyu Sauli huyu anayenitafuta kila siku, siku moja atakuja kuniua bila shaka. Yaani inaonekana haitoshi Mungu kuniokoa, amemuokoa kwenye mlango wa 24, akamuokoa kwenye mlango wa 26. Akamuokoa kwenye mlango wa 23 mwishoni pale wazishi walipokuwa na wamemshtaki pale, lakini bado anaona haitoshi, anasema hakuna jambo jema la mimi zaidi ya kukimbia na kutoka Israeli kabisa. Na tukirudi nyuma tukachunguza vizuri, hebu tuende mbele kidogo kwenye sura ya leo, tuone mstari ule wa 5. Mstari wa 5 unatupa kama tashishu fulani. Kwa nini Daudi anapata mashaka na Mungu wake? Anasema inatuzoa kwenye milango ya mistari ya kwanza, lakini tuende mbele kidogo afu tulinganisha. Anasema Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako na nipewe mahali katika miji hii mmojawapo mashambani nipate kukaa huko, mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe? Unaona kwamba Daudi kimsingi hakuwa anahisi kwamba Mungu amemwacha. Wala hakuona Mungu amempungukia chochote. Kilichomfanya Daudi yeye ampungukie Mungu, Mungu hakumpungukia, ni kwamba alichoka maisha ya hali ya kutokujua kesho yake kuna nini. Hana makazi. Hapo naona anatafuta makazi ya kudumu. Alipofika tu kwa Wafilisti, mtu anapoingia duniani akatoka kwa Mungu, hatua yake ya kwanza ni kujaribu kutulia. Nasema kutulia maana yake nini? Kutulia ni kwa maana kwamba atajisikia amefika, hahitaji kuamka kila siku akitegemea mkono wa Mungu. Unajua Biblia inasema katika ukisoma katika Waebrania mlango wa 11 anasema imani anasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani unakuwa unajua kwamba kesho nitakula tu. Kwa mfano Daudi akiwa na imani alitakiwa ajue kwamba lazima na Mungu alishamwambia sema utakuwa mfalme. Alishapakwa na mafuta. Sasa alikuwa na wasiwasi kwamba anasema Sauli atamuua. Sasa angemuuaje wakati alishaambiwa atakuwa mfalme? Angekuwa mfalme wakati amekufa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alimpungukia Mungu, ndio sio? Alimpungukia Mungu. Ndivyo nilivyo mimi na wewe. Na je, unaweza kusema sasa ina faida gani sasa kuvisoma? Ina faida kusoma haya mambo, kujifunza ili kusudi tuendelee kujiimarisha, kujithibitisha, kusimama imara. Biblia inasema mambo haya yameandikwa makusudi sio kwa ajili ya Daudi sasa. Huyu ashaondoka. Ashamaliza kazi yake ili kusudi yatufae sisi tuliofikiriwa na miisho ya nyakati hizi. Kwa tunaona taswira ya hali ya Daudi. Kinachompa shida, alichoka kumtumainia Mungu kila siku. Maisha ya Mkristo ya kweli sio kuwa na uhakika kwamba kesho nitakula nini. Duniani mtu anataka anamwambia kwamba lazima ujiwekee akiba ya miaka 5, 10, 20, wawekee watoto wako sijui urithi uhakikishe na nini. Unaweka kwamba wataupata ule urithi? Unaweka kwamba wataishi baada yako kwanza? Je, ni vibaya kuwawekea urithi? Hapana, lakini tuweke kitu cha kwanza kwenye nafasi ya kwanza. Kitu cha kwanza tuweke kumtumainia Mungu. Ni kama hivi tuko katika kipindi hiki cha ugonjwa. Kitu cha kwanza sio kuhakikisha kwamba tuna maski. Tumejifunika. Hapana. Je, tusijifunike? Ndio. Tujifunike ndio. Tujifunike ndio. Lakini je, tukijifunika ndio tumepata ulinzi? Hapana. Kitu cha kwanza kabisa ni kumtumainia Mungu. Je, tukimtumainia Mungu tusivae maski, tusitumie vitakasa mikono? Hapana. Tuchukue tahadhari. Tushasoma kwenye kitabu cha Mithali kwamba mlango wa 22 mstari wa 3 anasema mtu mwenye busara akishaona tatizo, akiona ugonjwa, anachukua tahadhari. Lakini sio kutumainia hivi vitambaa, hizi maski, hizi barakoa, hapana. Hizi ni kama mtu unapolala usiku. Huwezi ukaacha mlango wazi, lakini sio ule mlango unaokuzuia. Moto ukilipukia ndani, je, mlango utazuia moto kuwaka? Hapana. Kwa hiyo tunachokitegemea ni Mungu. Sasa maisha ya kweli ya Mkristo, Biblia inasema kwenye Waebrania mlango tulikuwa tunasoma mlango wa 11. Sikwenda kule kwa sababu ya muda. Lakini kwenye mlango wa 10 mstari wa 39 mwishoni mwishoni kwenye 40 pale, ukitoka kwenye mlango wa 10 kuingia mlango wa 11, Biblia inasema hivi. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni nini? Leo hii somo la imani huwa hatulifundishi sana, lakini maisha yetu yote yamejengwa juu ya imani. Leo hii watu, Biblia inasema kitu kikubwa sana kuliko vyote ni upendo. Ndio. Lakini hiyo ni kwa Mkristo. Kimsingi kitu kikubwa sana kuliko vyote ni imani kabla hata ya upendo. Sio kusema kwamba Biblia imekosea, hapana. Ni watu tu kutokusoma neno. Kwa sababu imani ndio inayookoa. Imani ndio inayokupa upendo. Huwezi kumpenda Mungu bila kuwa na imani katika Mungu. Unaweza kumpenda mtu ambaye huna imani naye. Yule jamaa bana, nina mashaka naye lakini nampenda sana. Haipo. Haipo. Kwa hiyo imani ndio inayofungua milango ya kila kitu. Kwa hiyo Daudi anaonekana yuko katika hali ya kuchoka kumtumainia Mungu muda wote, hajui kesho yake. Hajui leo Mungu amuokolea kamuokoa na Sauli katika pango. Kesho hajui labda atamuokoa. Okay, alianza akamuokoa katika pango la Adulam. Kesho kuta siku iliyofuata akamuokoa wakati yuko wapi? Yuko kwenye nyika. Yuko katika nyika za Yezreeli. Sasa hajui kesho na kesho kutwa atamuokoaje. Kwa hiyo hiyo hali ikambidi akimbie. Kwa hiyo unaposema sasa ujumbe wake ni ujumbe wake ndio huo kwamba Mungu nakuhakikishia. Na unasema huu kama umeupata wapi? Sio kusema kwamba Mungu amelala akaniambia usiku, hapana. Neno la Mungu liko wazi. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Sasa leo watu wanataka waende waishi katika maisha ya dhambi, maisha ya kumchukia Mungu. Biblia inasema mkinipenda mtashika amri zangu. Watu wazishike amri, hawafanyi nini? Hawafanyi nini? Alafu wanataka Mungu awalinde, Mungu aonekane katika, hapana. Mungu hataonekana kwao kwa nguvu hizo. Na tukitoka pale sasa tunaona kitu, matatizo ya Daudi. Unaona mstari wa kwanza kabisa yanatokea, anasema aliposema moyoni mwake, tatizo linaanzia katika moyo. Hem, twende wote katika kitabu cha twende katika Mithali. Mithali, huu mstari huwa unasemwa sana na watu wa dunia, lakini tuurudie, ni neno la Mungu. Dunia kuna mistari imeamua ikaikalili. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, Zaburi ya 23. Sawa. Mpaka inafika sehemu fulani unaona hata unaogopa hata kuhubiri kwa sababu wameushika ndivyo sivyo. Lakini huu wanaosema, lakini sio sana. Ngoja tuusome. Na hata kama angeusema tutausema tu. Zaburi ya Mithali mlango ule wa 4:23 Biblia inasema hivi. 4:23 hivi. Anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Unajua wokovu unatokea moyoni vile vile. Kwa sababu lazima kitu cha kwanza umwamini Yesu Kristo moyoni. Sasa moyo ukiwa haujalindwa, moyo, unaona moyo wa Daudi ndio umpa shida. Anasema aliwaza moyoni mwake, hakuona, Hakuna shida kwenye mwili wake. Hapana, moyo ndio ulioharibika. Unasema ngoja nichukue dakika moja au mbili kuongelea habari za moyo. Yaani hili ni somo la kujitegemea. Biblia inasema linda sana moyo wako. Unaweza kusema watu wengi wanasema huu mstari lakini hawajui hata unamaanisha gani. Maana yake hasa kubwa ni nini? Tutautafsiri huu mstari lakini twende katika kitabu cha Marko mlango ule wa 7 mstari ule wa tusome Marko 7. Okay. Kwa hiyo tuko katika tunatafsiri Mithali 4:23 ya kulinda moyo na tunaona imetokea katika Daudi kuwa na tatizo la moyo wake, moyo wake unamdanganya. Moyo wake unamdanganya. Biblia inasema mioyo ya wanadamu huwa midanganyifu na ina sumu ya kutisha, ya kufisha actually. Tusome Marko 7, tusome mstari wa 22 anasema hivi, wa 20 tuanzie 20 anasema hivi. Yesu anasema kinywani mwake anasema hivi. Akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu, unaona tatizo linaanzia kwenye moyo. Ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, waji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hebu jiulize hivi vitu viko kwenye moyo. Unaweza ukamwamini Mungu na hivi vitu vikiwemo? Kuna kiburi, kuna imani kwa Mungu. Utajiona ni mkubwa kuliko Mungu. Kuna uasherati, utajisikia hukumu, uzinzi, utajisikia wizi, kila kitu. Sasa tunapoilinda mioyo, okay, kuilinda mioyo ni kufanya nini? Kuilinda mioyo, vitu vinaingia moyoni kupitia katika fahamu za mwanadamu. Nini tunakiangalia kwa macho yetu? Ni nini tunakisikia? Na kuhakikishia ukienda kuangalia hizi, kwa mfano tuchukue movie hizi za wanaziita movie sijui za bongo, zinaitwaje hizi? Bongo movie. Miziki ile, vitu gani? Vile vitu vina uhusiano, vinawasiliana moja kwa moja na mioyo ya mwanadamu. Vitakuingizia uasherati. Utaona mtu amevaa yuko uchi. Vitakuonyesha mtu anacheza cheza na tikisa tikisa. Mungu anasema linda moyo wako, usiruhusu macho yakaona vitu vitakavyoingia kwenye moyo. Unaona maana ya kulinda moyo? Tuangalie tunasoma nini kwenye magazeti. Tuangalie tunaangalia nini? Biblia inasema katika Zaburi ya 103 mstari wa 12 anasema hivi, Anasema Bwana anasema sitaweka kitu kibaya katika macho yangu. Watu wa Kristo leo wanahangaika kujua chanzo cha dhambi kwenye dhambi sio katika, ni kama kiu kisichokata. Anakuambia watu wengi, kuna vijana wengi wamewasiliana na mimi. Wengine kwenye mtandao, wengine anakuambia kabisa, sema mimi nimeshindwa kushinda fikra ya uasherati. Nimeshindwa kushinda picha za ngono kwa mfano. Ndio tumeona Yesu anasema ndio viko kwenye moyo hivi. Na ndiko tatizo la Daudi likoanzia. Ni nini? Wewe tuwe mfano nitarudi huko. Ili lingeweza kuwa somo la kujitegemea. Ndio sababu unaona kwamba nashindwa kutoka hapo. Kwa hiyo ni mambo mengi ya kuongelea. Hem tujiulize. Ukitaka kuwa na afya nzuri, unakula chakula cha namna gani? Chenye afya nzuri, si ndio? Chenye virutubisho, si ndio? Unachokula ndicho ulicho nacho. Ndicho unachokuwa. Ukimwangalia mtoto anayekula akashiba utamjua kwa sababu mwili wake utafanana na chakula kilichoshiba, ndio sio? Mkristo vile vile anachokulisha roho yake ndicho anachokuwa. Unachokula ndicho unachokula rohoni ndicho unachokuwa rohoni. Leo hii wanakuambia tunaenda kumsifu Mungu, tunaenda kufanya nini? Lakini macho yake yanaangalia nini? Masikio yake yanasikia nini? Vitu anavyovisoma, simu message anazosoma, vitu vingi, TV anazoziangalia, maongezi anayoyanena. Makundi, marafiki wanaomzunguka, vitu vya namna hiyo. Biblia inasema linda sana moyo wako. Ili somo ningeweza kulihubiri masaa hata mawili. Naomba niishie hapa ili kusudi tusije tukashindwa. Nilifikiri sura ni fupi, kumbe ni ndefu. Lakini angalau tunaona kwamba tatizo la Daudi linaanzia moyoni. Alishindwa kulinda moyo wake. Je, inatuambia moja kwa moja jinsi moyo wake ulivyomshinda kuulinda? Hapana. Lakini tunaona picha kubwa inakuwa ni kupungukiwa imani kwa sababu alikuwa amechoka hajui kesho yake. Leo Wakristo wengi wanashindwa kumwamini Mungu na kutembea na Mungu kwa sababu anataka awe na assurance, awe na uhakika wa miaka 5 nitakuwa ninakula nini? Ni nani atanizika?
Ni nani atani hivi nikifanya hivi nani? Hapana. Mungu anajua kesho yetu. Anasema usichukue, usifikirie kesho, kesho itajifikiria yenyewe. Je, tusipange kuhusu kesho? Hapana. Lakini sio mpango wetu wa kwanza wala wa pili wa tatu. Mpango wako wa kwanza Mungu wako. Mpango wa pili wa kwanza wako ni Mungu wako. Mpango wa tatu Mungu wako. Habari ya kesho na kesho kutwa inakuja. Tupange vizuri, vizuri, lakini tupange na Mungu. Tupange na Mungu mia kwa mia. Mtu unamwambia leo tukasoma leo, anasema hapana niko busy na kazi fulani, nina kazi labda siku nyingine. Hakuna siku ambapo utakuwa huna kazi. Kwa hiyo unaona kwamba kilicho mbele sio kitu kingine, ni mipango yake, sio Mungu wake. Sisi tukipata muda wa kwanza ni Mungu, muda wa pili ni mipango. Tutarudi kwa hiyo ili eneo kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini naomba tuchukue mbele, tusonge mbele. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza Daudi anarudi nyuma, na kurudi nyuma kwake kunatokana na kuwa na mashaka na Mungu. Moyo wake unatindikiwa imani. Nani alimsumbua kina Petro? Petro anasema narudi kuna nini tena? Narudi nyuma, narudi kuvua. Kuvua samaki. Alikuwa haoni tena nguvu za Kristo katika maisha yake. Je, alikuwa na dhambi? Hapana, lakini alipungukiwa imani. Pointi ya pili tunaiona mtu anaporudi nyuma, mbali na kurudi nyuma kunakotokana na kupungukiwa imani na kutaka uhakika na mipango ya dunia hii. Pointi ya pili. Naomba niifafanue hii point kabla sijaondoka. Kwa nina ujumbe wake nini? Ujumbe wake ni kwamba kama kumtumikia Mungu wetu bado kutatufanya tusiwe na uhakika na kesho yetu, basi tumtumikie Mungu hivyo hivyo. Je, kuna ubaya kuwa na uhakika wa kesho yetu? Hakuna ubaya. Lakini ubaya ni pale ambapo kesho yetu, mipango yetu ya kesho inatufanya tumweke Mungu pembeni, tujitumainie sisi. Pointi ya pili, Daudi anarudi nyuma, na kurudi nyuma kwa Daudi kuna changamana na mtu yote anayerudi nyuma lazima nguvu za matendo ya mwili yanakuwa makubwa. Mtu ukisikia amerudi nyuma, ataacha kusoma Biblia yake, ataacha yamkini kukusanyika kanisani. Utakuta sasa anaanza kuwa busy na kazi zake, ataanza kuwa busy na mambo ya duniani, labda mkusanyiko, anakaa kwenye kijiwe, atataka kula vyakula, je tusile vyakula tule vyakula, anataka kukaa kwenye pombe, yani ana mambo ya tamaa. Kwa hiyo tunaona kitu kingine na anakuwa na tamaa na vitu. Huwezi ukawa na vitu vya dunia hii vimekaa kwenye moyo wako hapa na Yesu akakaa humo. Biblia inasema huwezi kutumikia mabwana. Hem, tuangalie mstari ule wa. Kwa hiyo tunaona Daudi katika kurudi nyuma kwake anajawa na tamaa ya vitu na mali na mpaka inamkosesha. Anafanya kosa kubwa. Anasema hivi, soma katika mlango ule wa mstari ule wa 8, anasema naye Daudi na watu wake walikuwa wakikwea na kushambulia Wageshuri na Wagirizi na Waamaleki waliokuwa wenyeji wa nchi hiyo tangu Telemu hapo uendapo Shuri hata mpaka nchi ya Misri. Mstari wa 9. Tena Daudi akapiga nchi hiyo asimuhifadhi hai mme wala mke, akateka nyara kondoo na ng'ombe na punda na ngamia na mavazi, kisha akarejea na kufika kwa Akishi. Huyu ni mfalme wa Gathi, Mfilisti aliyekuwa amempa nchi ya Ziklag. Kwa hiyo anaenda anapiga alikuwa ni makabila ya watu wasio na Mungu. Lakini Mungu hakuwa amemtuma hiyo habari. Anaenda na anapora mali zao, huyu ni jambazi kimsingi. Sasa wewe unatoka kuwa Daudi mfalme. Daudi ambaye moyo wa Mungu, anasema moyo wake umpendeza Mungu. A man after God's own heart. Anasema katika King James. Alafu anafika sehemu fulani anaenda kuua, anaua watoto, anaua kina mama, anaua haachi chochote. Anachukua mali zao, anafanya nini? Huyu ni jambazi. Kimsingi. Mtu ambaye alikuwa amefika sehemu fulani hawezi hata akamgusa Sauli aliyekuwa anamuinda, yani alikuwa kwenye kipimo cha juu kabisa cha utakatifu, cha ucha Mungu. Lakini anafika sehemu fulani anaenda anaua tu. Na ukisoma sasa unasema maana yake ni nini katika maisha ya kila siku? Maana yake katika maisha ya kila siku si lazima uue moja kwa moja.
Sio lazima. Yamkini uuaji utakamatwa na utafungwa, huwezi kuua. Lakini huyu mtu ni mtu ambaye anaishi katika maisha ya tamaa. Huyu alikuwa kiongozi watu 600. Alikuwa maana huyu ana mamlaka. Huyu akipewa cheo ana uwezo wa kuwaibia wananchi wote pesa ambazo ziko kwenye mamlaka yake. Ni mla rushwa huyu. Ni mwizi. Ni jambazi. Huyu kama ni kwa sababu huyu pia alikuwa nabii. Msingi Daudi alikuwa na unabii. Huyu ni mchungaji. Kama ni mchungaji ni hawa wachungaji hawa wa mjini wote hawa wote unaowaona wote. Si mchungaji wa Mwenge wapi siji mchungaji wa Mwenge ipi siji Ubungo Ufufuo siji na kabila gani zote ni watu wanaojilimbikizia vitu tumboni mwao. Kwa sababu ndicho anachokitafuta Daudi, anachukua, anaua watu, anachukua anachukua vitu. Okay. Inawezekana alikuwa hajilimbikizii. Kwa sababu alikuwa na watu na hana watu 600. Ana na wake wawili, kosa jingine. Inamlazimu kufanya dhambi ili kusudi aweze kuwatunza. Alishapewa nchi huyo mtu, alipewa Ziklag. Alishindwa nini kuzalisha vitu bila kuua? Kwa hiyo huyu ni mtu wa mwilini kweli kweli. Ni muuaji. Kama ni mwanamke anatoa mimba. So ni uuaji. Na je, mimba akitoa mwanamke mwanaume hajatoa na mwanaume ametoa, wameshirikiana. Kwa sababu mimba inatungwa na wawili. Kwa hiyo huyu ni muuaji. Ningeweza kuongelea vitu vingi sana lakini so ya muda, ngoja turudi mbele tuweze kufunga. Twende mbele. Watu tunaona hali ya tamaa, hali ya kuitafuta faida. Tukienda mbele, kwa hiyo tumeona pointi ngapi? Mbili. Ya kwanza tunaona Daudi aliyerudi nyuma na anarudi nyuma kwa kupungukiwa, kuwa na mashaka juu ya Mungu wake. Na mashaka yanatokana na kwamba anataka awe na uhakika wa kesho yake ni nini. Ambayo ndicho kinaisumbua dunia ya Wakristo hasa wanaitwa Pentecost. Neno la Mungu haliwatoshi. Matumaini hawatoshi. Wanataka leo njoni huku anayetaka kuendesha gari aendeshe, wayaendeshe sangapi? Hawana. Hawana hayo magari. Ni tamaa iliyojaa tu kwenye mioyo lakini wala haiwi chochote. Na nishasema ukitafuta kundi la kwanza kabisa maskini Tanzania zima ni hao wanaitwa Pentecost. Kama yupo aje hapa tubishane. Sio humu kwenye hili kanisa, lakini aliyoko huko anatufuatilia. Lakini wa kwanza kabisa kutamani na kutaka kila kitu, anaweza katamani mpaka miaka 10. Je, Mungu hatajirishi? Mungu akitaka anaweza kutupa sababu mali na dhahabu ni mali ya Mungu. Lakini kila kitu anafanya kwa makusudi yake. Ni kama vile ambavyo Mungu ameamua watu wengine akawafanya warefu, wengine akawafanya wafupi. Wengine akawapa viungo kamili, wengine hajawapa viungo kamili. Huwezi kumlazimisha Mungu. Kitu kazi yetu kubwa ni kumcha Mungu na kumwomba Mungu. Sio huwezi kuniambia kwamba huko unaendesha sijui VX sijui nyumba yangu iko hivi unaichora chora hewani. Si huwezi kuniambia kwamba huko unaomba, huko unajitengenezea. Maana yake sijui maneno yanaumba. Niambie ni mstari gani maneno yanaumba? Kitu kinachoumba ni Mungu aliumba dunia kwa neno lake. Sio mwanadamu. Kwa hiyo tunaona pointi ya pili ni hali ya tamaa na inayomsababisha kuua, na huku kuua sio kwa kawaida. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 sitaenda huko, Mungu alikuwa ameshaeleza ikitokea mtu anataka kugombana na kufanya vita, na picha yake ni vita vya mwilini vya rohoni leo kwa Mkristo. Mungu hasemi tufanye vita, anasema vita vyetu sio vya damu na nyama, lakini vita ambavyo vilikuwepo wakati ule Mungu alikuwa ametoa maelekezo yake kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 20. Soma pale vizuri. Alishaeleza utakapoenda kupigana na watu, kwanza kitu cha kwanza watangazie amani. Na ikiwezekana waambie wasalenda, kusalenda au kujisalimisha. Wakikubali wakajisalimisha, basi mnakuwa kwa sababu hawana upinzani na wewe. Kwa mfano hata kama angekuwa na njaa akataka angeweza kumwambia bwana angetaka kufanya kama alivyofanya akina kwa Nabali kwenye mlango wa 26. Sasa yeye na Mungu anasema kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 anasema mtakapoenda kupigana na mtu mkisha watangazia Amani wakakubali, basi msipigane. Lakini wakikataa, mwanze kupigana, mwapige, ila mwasalimishe watoto. Mwasalimishe wakina mama na msalimishe vitu fulani. Fulani fulani vile vitu ambavyo havijachafuka. Kama mtoto ana roho, unaweza kumfundisha neno la Mungu. Sio vitu kama hivyo. Wakina mama wanaosema je hawa Mungu alikuwa ana sababu zake nyingine kimsingi. Lakini sitaenda huko. Mungu alikuwa hajamwambia kwamba kwenda kupigana ufute kila kitu. Na tunaona kwamba Daudi anapigana, anafuta kila kitu kwa lengo la kufuta ushahidi. Kwa sababu anakuja na mdanganya Akishi kwamba alikuwa ameenda kupigana na Waisraeli, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Akishi atapenda kusikia Waisraeli wanapigwa kwa sababu kwa adui zake. Hawa walikuwa ni kama watu wake, watenda dhambi wenzake. Kwa hiyo anafuta ushahidi wote na kweli na anafanikiwa. Point ya pili. Point ya tatu, tunaona kwamba katika kurudi nyuma Daudi anakuwa msema uongo. Leo hii nimefanya nikiri kwamba sio utafiti moja kwa moja, lakini ni aina fulani ya uchunguzi nimefanya. Kwa kweli katika watu waongo wa Kristo. Wakristo ni waongo sana. Yaani ukitaka kupata disappointment au katishwa tamaa, weka makubaliano na mtu Mkristo ambaye anaenda tu kanisani, hasikia maneno ya Mungu kama hivi tunavyosikia. Yaani leo atakwambia hivi, kesho atakwambia hivi. Mimi wanakujaga rafiki zangu wananiambia, unamsikia anasema nimemwambia hivi hivi na hivi. Sasa huo uongo wote tumeweka wa nini? Alafu wengine anadanganya sio katika kujiokoa hata kujiokoa. Daudi ukisoma katika ule mstari wa 11 anasema katika, turudi kwenye Samueli wa kwanza 27:11 anasema tena Daudi hakumuhifadhi hai mume wala mke ili kuwaleta Gathi, maana alisema watanichongea wasituchongee kusema ndivyo alivyofanya Daudi, tena ndivyo alivyokuwa ilivyokuwa desturi yake wakati wote alipokaa nchi ya Wafilisti. Muda wote alikuwa anaenda anapiga na ua, anafuta ushahidi. Huyu sio mtu wa kawaida huyu. Huyu ni neema ya Mungu. Unajua kuna watu kwenye agano la kale, niseme ukweli. Wakristo tuna habari nzuri na habari mbaya. Habari mbaya kidogo ambayo tunaipata. Na nzuri nitaisema ili kusudi tuwe na mizani. Habari mbaya, Mungu kwenye agano jipya kimsingi havumilii dhambi kirahisi. Kwa mfano hivi vitu anavyofanya Daudi, mimi na wewe leo hii tukifanya hivi hatuponi. Nana nadhani kwamba unaweza kaenda ukaua kijiji leo hii ukaachwa hata na mamlaka. Hata kama utaachwa na mamlaka, Mungu hakuachi. Lakini anamwacha Daudi. Unajua kwa nini? Nenda kasome katika Matendo ya Mitume mlango wa 10 na 7 pale. 17, 19. Anasema hivi, anasema Mungu ambaye zamani kwa lugha ya King James anasema he casteth a blind eye. Alikuwa ni kama ana achilia, anafumbia macho. Anafumbia macho. Na ukisoma pia katika mwanzo wa kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza pale anasema Mungu ambaye hapo zamani alinena kwa namna nyingi kwa njia ya manabii, na anasema lakini kwa nyakati zetu amenena na sisi kwa jinsi ya mwana. Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vingi vitadaiwa. Haiwezekani tukawa tumepewa agano jipya na agano la kale na Yesu Kristo amekuja ametuambia habari za mbinguni na nguvu za Mungu, alafu tukapimwa mtihani ule ule. Maanake sisi kama ingekuwa kwenye mfano wa elimu, naomba mniruhusu niwe natoa mfano wa elimu kwa sababu sijui kwa nini unafananaga na Ukristo. Kwa sababu ni kujifunza, ni hatua. Huwezi kutegemea mtihani anaofanya Ibrahimu mwanzoni labda yuko darasa la kwanza, kwa sababu ni mwanzo pa. Utake kulingana na mtu ambaye amesoma kitabu cha Ufunuo. Yuko kwenye amesoma degree 2 3. Lazima mitihani yao hailingani. Sisi tunaelewana kidogo hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Mungu sasa hivi havumilii dhambi hata ndogo. Unaweza kusema sasa mbona haui watu? Mungu haui mwili. Bora Biblia inasema bora usimwogope mtu anayeua mwili, asifanye kitu chochote. Mbaya ni yule anayeua roho.
Mungu anajificha. Mtu anakosa wokovu, anakuwa amewekwa tayari akisubiria hukumu ya milele. Kwa sababu aliyepewa vingi, tumepewa neno la Mungu, tuna vitabu vyote 66. Yesu Kristo alishakuja. Hakuna siri iliyofichwa. Lakini Daudi wakati huu kimsingi hana kitabu chochote yamkini, labda ana vitabu vitano vya Musa. Roho hajaja juu yake akaandika Zaburi. Sisi tunajua tuna Zaburi sura 150 zote, tunaisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunategemewa maisha yetu, aliyepewa vingi na kwake vingi. Maisha yetu yawe ya kipimo cha juu kabisa. Lakini leo wa Kristo maisha yao kipimo chao kiko chini kabisa. Ana imani chini ya ile ya Ibrahimu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 13. Anasema haya, anasema heri yenu mnaosikia. Anasema kwa sababu wenye haki wa kale, akiongea akina Ibrahimu. Anasema walitamani kuyasikia haya lakini wasiyasikie. Maana yake nyie mko kwenye kipimo cha juu sana. Kama ni mwanafunzi leo anasoma ana kompyuta. Zamani hizo anaandika kwenye mchanga. Anakaa kwenye vitu vya kugeuka anafanya nini? Analetewa chakula anafanya nini? Alafu anategemea waferi vitu vidogo. Sisi tuna kila kitu. Tuna neno la Mungu, tuna amani. Daudi angeweza kuwa anakaa hapa, hebu angalisoma katika Biblia nzima, tutaishia hapa, tusiende mbele sana. Lakini tunaona kwamba maisha yetu yanategemewa tuzae matunda mengi kuliko ya waliotutangulia. Kwa hiyo tumeona vitu vitatu vya mtu anayerudi nyuma na vinaweza kuwa vingi lakini sura ya leo inaonyesha vitatu. Na nilikuwa na vitu vingine vidogo vidogo humo ndani lakini sikupata muda. Sasa tunatumia muda wa kwanza kutoa ufupisho wa taswira ya kitabu cha Samueli wa kwanza na mambo mengine. Lakini tunaona vitu vitatu, tunaona anarudi nyuma kwa sababu anapata mashaka na Mungu. Ukiona umefikia hatua ya kwanza kuona mashaka na Mungu, ujue unaingia njia mbaya. Sio na mashaka na Mungu yote hata kidogo. Na itatokana na kupungukiwa na neno la Mungu. Kila tutakapokuwa soma neno la Mungu, kila siku unakuwa una sura kama tatu za Biblia unazisoma, unazisikia. Na hata ukizirudia na yamkini hutazirudia kwa muda mrefu sana. Huwezi kupungukiwa na neno la Mungu. Huwezi kupungukiwa na yamkini baada ya Sauli kuwa anaonekana ameshindwa kumkamata Daudi, Daudi akawa amerelax, ameacha kumsikiliza Mungu, basi ndo anaanza kutafuta hata sehemu ya kupumzika, anaona bwana niende hata kwa Wafilisti. Niwe nikapumue kidogo. Anataka kuzoea maisha ya nje ya Mungu ya kujitegemea. Hapana. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa na fadhili zako. Asante kwa kutupenda katika yote. Asante kwa kutukusanya siku ya leo pia. Asante kwa sura hii ya 27 ya kitabu cha Samueli wa kwanza Mungu. Yote tunasikia Mungu, tunaomba ukatuongoze na kututia nguvu watoto wakubwa na wao nao tufuatilia kutokea mbali Mungu. Tuweze Mungu wa mbinguni kuyatia katika vitendo na tuweze kupendeza mfalme. Asante kwa huruma zako na upendo wako. Asante kwa baraka zako Mungu wa mbinguni. Asante Kristo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini yote na kupokea yote. Amen.